Bwana Yesu asifiwe. Vitabu vyetu vya sala, ukurasa wa pili, ukurasa wa pili, vitabu vyetu vya sala. Bwana Yesu akae nanyi. Tumekusanyika hapa kwa nguvu za Roho Mtakatifu tulisifu jina takatifu la Bwana Yesu na kusikia neno lake. Tumekuja tushirikiane habari njema za utukufu na neema zake, pia kuombea mahitaji yetu na wanaoteseka kote duniani. Kadhalika tufurahi katika pendo na amani yake. Tuwarithi wa baraka za Mungu. Tunafanya upya kwa njia ya Roho wa Mungu. E Mungu, wewe u Mungu wangu, nami nakutafuta kwa moyo, roho yangu inakutamani kama mtu mwenye kiu. Nitarudi kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa Mungu na nimekosea wewe pia, sistahili hata kuitwa mwanao. Ukurasa wa 6. Tukisema kwamba hatuna dhambi, tunajichanganya wenyewe na ukweli haumo ndani yetu. Lakini tukiziungama dhambi zetu kwa toba na tumaini, Mungu ni mwaminifu na wa haki, naye atatusamehe dhambi zetu na kututakasa uovu wote. Kwa hiyo na tuungame mbele za Baba yetu wa mbinguni, sema: Baba uishiye milele, Mungu wa wazazi wetu wa kale, mbele zako vitu vyote vinatetemeka, bali kupitia kwa mwanao wakaribia kiti chako cha enzi. Tumeasi na kukataa kutenda mema, mioyo yetu imelemewa na dhambi. Turehemu, ee Bwana, usihesabie makosa yetu, tujalie furaha ya msamaha na utakasie mioyoni mwetu utukufu kwa yeye aliyekufa na kufufuka kwa ajili yetu, Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Mwenyezi Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye hupendezwa na kuridhia toba, wafu wa hai na waliopotea humrudia Bwana. Wema na fadhili za Bwana zitawafuata siku zote za maisha yenu, nanyi mtakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Amen. Wamebarikiwa wakae nyumbani mwako, e Bwana.
Wataziimba sifa zako siku zote.
Bwana Yesu asifiwe. Utukufu uwe kwa Baba aliye asili ya vitu vyote.
Utukufu kwa Mwana aliyefanyika mwanadamu, utukufu kwa Roho Mtakatifu mwenye kutulisha Bwana Mungu wetu milele. Haleluya.
Kurasa wa 9 tasoma Zaburi 95 kama vile ilivyo hapo, sisi sote tuseme Zaburi 95. Njoni tumwimbie Mwenyezi Mungu, tumshangilie mwamba wa wokovu wetu. Twende mbele yake na shukrani, tumshangilie kwa nyimbo za sifa. Maana Mwenyezi Mungu ni Mungu mkuu, yeye ni mfalme mkuu juu ya miungu yote. Vilindi vyote vya dunia vimo mkononi mwake, vilele vya milima ni vyake, bahari ni yake, ndiye aliyeifanya, kwa mikono yake aliumba nchi kavu. Njooni tusujudu na kumwabudu, tumpigie magoti Mwenyezi Mungu muumba wetu.
Utukufu na Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ulivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa, hata milele ni hivyo. Amen.
Enda vyako wakesho kukonda adina kare amwasi.
Tutashirikiana kwa Zaburi 22 mstari wa 20 hadi 31. Tutajibizana. Uniponye nafsi yangu na upanga, mpenzi wangu na nguvu za mbwa.
Kinywani mwa simba uniokoe, naam toka tembe za nyati mwenye nguvu.
Nitalihubiri jina lako kwa ndugu zangu, katikati ya makusanyiko nitakusifu.
Ninyi mnaomcha Bwana msifuni.
Enyi nyote mlio wazao wa Yakobo mtukuzeni. Mcheni enyi nyote mlio wazao wa Israeli. Maana hukulidharau teso la mteswa, wala hukuchukizwa nalo, wala hukumficha uso wake, bali alipomlilia akamsikia. Kwako nitatoka sifa zangu, katika kusanyiko kubwa nitaziondoa nadhiri zangu.
Mbele yao wamchao.
Wapole watakula na kushiba, watafutao Bwana watamsifu. Mioyo yenu na iishi milele. Miisho yote ya dunia
Na watu watamrejea Bwana, jamaa zote za mataifa watamsujudia.
Maana ufalme una Bwana, naye ndiye awatawalaye mataifa.
Wafuasi wote wa dunia watakulilia na kusujudia, uwahurumie wote washukao mavumbini. Yeye asiyeweza kujiridhisha nafsi yake.
Wazao wake watamtumikia. Zitasimuliwa habari za Bwana kwa kizazi kitakachokuja.
Nao watahubiri watakutaliwa
Taliwa haki yake, kwamba ndiye aliyeifanya. Na hili na utukufu una Mwana na Roho Mtakatifu, ulivyokuwa mwanzo na sasa.
Basi tukae tusikize somo letu.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Somo la kwanza lapatikana katika barua ya Paulo mtume. Kifungu ni cha barua ya Paulo mtume kwa kanisa la Wakorintho wa pili. Kifungu ni kile cha 8 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 12. Wakorintho wa pili kifungu ni cha 8 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 12. Tena ndugu zangu, twawaarifu habari ya neema ya Mungu waliopewa makanisa ya Makedonia. Maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, wingi wa furaha yao na umaskini wao ulikuwa mwingi, uliowaongezea utajiri wa ukarimu wao. Maana hawakushuhudia kwamba kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao, kwa hiari yao wenyewe walitoa vitu vyao, wakituomba sana pamoja na kutusihi kwa habari ya neema hii na shirika hili la kuwahudumia watakatifu. Tena walitenda hivi si kama tulivyotumaini tu, bali kwamba kwanza walijitoa nafsi zao kwa Bwana na kwetu pia kwa mapenzi ya Mungu. Hata tulimwonya Tito kuwatimilizia neema hii kwenu kama vile yeye alivyotangulia kuanzisha. Lakini kama mlivyo na wingi wa mambo yote, Imani na usemi na elimu na bidii yote na upendo wenu kwetu sisi, basi vivyo hivyo mpate wingi wa neema hii pia. Sineni ili kuwaamuru, bali kwa bidii ya watu wengine tajaribu unyofu wa upendo wenu. Maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Nami katika neno hili natoa shauri langu, maana neno hili la wafaa ninyi mliotangulia yapata mwaka, licha ya kutenda haya na kutaka pia, lakini sasa timizeni kule kutenda nako, ili kama vile mlivyokuwa tayari kutaka, vivyo hivyo mkawe tayari na kutimiza. Kwa kadri ya mlivyo navyo, maana kama nia ipo, hukubaliwa kwa kadri ya alivyo navyo mtu, si kwa kadri ya asivyo navyo. Na hili ndilo neno la Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie ukurasa wa 14, ukurasa wa 14, wimbo wa Zakaria. Tasema pamoja wimbo wa Zakaria. Atukuzwe Bwana Mungu wa Israeli, kwani amewajia na kuwakomboa watu wake. Ametupatia Mwokozi shujaa, mzao wa Daudi mtumishi wake. Aliahidi hapo kale kwa njia ya manabii wake watakatifu kwamba atatuokoa mikononi mwa adui zetu na kutoka mikononi mwa wote wanaotuchukia. Alisema atawahurumia wazee wetu na kukumbuka agano lake takatifu. Alimwapia Abrahamu baba yetu kwamba atatujalia sisi tukombolewe mikononi mwa adui zetu, tupate kumtumikia bila hofu, tuwe wanyofu na waadilifu mbele yake siku zote za maisha yetu. Nawe mwanangu utaitwa nabii wa Mungu mkuu. Utamtangulia Bwana kumtayarishia njia yake, kuwatangazia watu kwamba wataokolewa kwa kuondolewa dhambi zao. Mungu wetu ni mpole na mwenye huruma, atatuchomezea mwanga kutoka juu na kuangazia wote wanaozunguka katika giza kuu la kifo. Aongoze hatua zetu katika njia ya amani. Utukufu una Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ulivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa, hata milele ni vivyo. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wakuje, watoto